Sijawahi pewa nafasi kama hii. Mwenyekiti aliyetoka alituongoza kwa ubabe.
Ni kwa sababu wanachama wenyewe hawakujua kuwa mwenyekiti ni mfuasi, hata kama yeye ni kiongozi.
Naam, umesema kweli kaka. Na haya matatizo yaliyoko mbele yetu tunafaa kuyatatua vizuri kabla vitu vingine humu ndani havijaharibika.
Sidhani kama hili litatendeka. Kiongozi anafaa kujua la kufanya na sio kutuliza sisi bana, ama vipi jamaa?
Nakuelewa kaka yangu. Kiongozi anafaa kuongoza, la sivyo aondoke
ama aende.
Tulieni majamaa. Ndio maana nimewaita hapa tuwe na hiki kikao ili tutatue haya. Tunafanya kila utaratibu na amani. Na mimi naonelea tuwe na baraza letu wenyewe la watu ambao tunaweza waamini. Na tutakapofanya hivyo, kila jambo letu wenyewe humu ndani tutalipigia kura.
Huu ni upuzi sana huu.
Mazungumzo yameishia hapa. Mlango huo hapo. Ondokeni kwa nyumba yangu. Tokeni. Mnafanya nini hapa kwa nyumba yangu? Ondokeni.
Tulia, tulia. Zandile.
Toba. Umejawa upuzi.
Zandile, tulia, ni sawa mpenzi. Babu Mafoloba, kwa niaba ya Zandile na kuomba sana utusamehe kwa kile alichokifanya.
Piga goti hapa.
Hapana. Nkosana, tafadhali usifanye hayo.
Nafaa kufanya nini?
Nimesema njoo upige magoti mbele yangu. Kama waona ulitenda makosa kweli, basi njoo unipigie goti hapa.
Hapana, hilo hatawezekana. Kaka, hilo nalo usilifanye kabisa. Wanajaribu kukudhalilisha, haitawezekana.
Hebu tuangalie vizuri. Sisi ni Wazulu, Ukonda Bezita.
Mkele.
Hatupigi goti kwa mtu yeyote.
Toba. Ala.
Ketini chini.
Na mtuli.
Keti. Kawe, keti chini.
Makeba, tafadhali usifanye hivi.
Sawa.
Nakuomba.
Makeba.
Hapana, ni sawa mpenzi wangu.
Kaka mkubwa, usijaribu kufanya hivyo.
Abusa.
Nipishe.
Ndeni. Wewe baki. Ndio namaanisha.
Nimeipenda.
Nimeipenda sana.